Kwani nimekaaje bro? Kwani inaonekanaje? Mungu akinisaidia nitaishi na mwenzangu, nitakuwa na familia. Yes, na mambo mengine pia yataendelea. Familia muhimu. Hatujakataa jinsia zetu, haya ni mavazi tu kutokana na michezo na utafuta tuliokuwa nao. Tena tunakosa amani nchini mwetu, kitu ambacho sio kizuri yani. Wenye muonekano kama wa kwangu, yeyote ambaye ana talent yoyote, bwana, hakuna kujificha. Mtoke manyumbani, tufanye sports, tufanye biashara, tufanye kazi. Loveness Stanley Tarimo. Ni mkufunzi hapa Serena, mwalimu wa gym. Yes, na kuhusu mashindano nimeshashiriki mashindano matatu. Moja la hapa Tanzania, Mr Tanzania, na mengine mawili ya Kenya, mashindano ya East Africa, Natural Bodybuilding yaliyofanyika Kenya Eldoret.
Umesema umeshiriki mashindano ya Mr Tanzania na wewe ni dada, ilikuwaje?
Yeah, unajua mara zote huwa tunajua wanaoshiriki bodybuilding ni wanaume. Sasa katika uongozi ule unaosimamia bodybuilding wakaamua kuingiza na upande wa pili, maana ya kina dada. So walivyotangaza mimi nikaona tangazo lao nikashiriki. Nikaomba kushiriki, nikashiriki.
Okay. Historia yako ilikuwaje ukaanza kufanya mazoezi ya kujenga mwili kwa maana ya misuli? Maana wadada unatengenezaga shape tu, mambo fulani yaonekane, lakini wewe umetengeneza mkono unaonekana, muscles zimejaa. Ilikuwaje ukaingia huku? Historia ikoje?
Yeah, kipindi nacheza mpira, nimecheza mpira sana, football. Lakini mpira ulikuwa ulipi. Sasa nikawaza, nikatafuta plan B. Nikaona kwa sababu mimi napenda michezo, kwa nini nisiingie kwenye ubebaji wa vyuma? Kwa maana bodybuilding. Nikajikuta naanza mdogo mdogo mpaka hapa nilipofikia.
Okay. Na upande huu wa bodybuilding, mashindano yamekuwa sio mengi sana. Kuna mashindano yote ambayo unataraji kushiriki hivi karibuni?
Yeah, nasikia tu chini ya carpet kwamba mwakani kutakuwa na Mr Tanzania tena. Yes.
Kutokuwepo kwa mashindano kama hayo mara kwa mara yanakudiscourage?
Sana sana kwa sababu tunaupenda mchezo na tunaumia sana kwa ajili ya mchezo na ni gharama kubwa sana tunatumia kwa ajili ya mchezo. Alafu mwisho wa siku hamna mashindano, inavunja moyo kwa kweli.
Okay.
Yeah.
Baada ya kutoka kwenye football ukaingia kwenye mazoezi haya ya kutengeneza misuli, kwa maana ya kwamba kama kazi ama ni mazoezi tu?
Kwanza ni kitu ambacho nakipenda, afu ni kama kazi. Yes. Ni kazi, ni ajira kwangu mimi. Yeah, kwa maana ya kwamba watu wananiona, wanahitaji kutoa tumbo, wanahitaji, yani wanapenda muonekano wangu. Kuna baadhi ambao wanapenda muonekano wangu. So ni lazima wanitafute, tuzungumze nao, niweze kufanyisha mazoezi, wanigae chochote kitu, maisha yanasonga.
Okay. Umesema kuna watu wanapenda muonekano wako, wanakugea kazi hizo za kutengeneza miili yao na nini. Muonekano wako umeshawahi kukunyima fursa yoyote?
Hapana.
Kwa namna gani? Kwa maana gani? Yaani mtu akikuona anaweza kuona kama mkaka nini. Je, ana kazi ya kidada, ishawahi kukunyima nafasi?
Hapana, kwa sababu sijawahi kupata. Yes.
Na wala hujawahi kutafuta kazi ya namna hiyo?
Hapana, sijawahi.
Okay. Dream yako ilikuwa ni football peke yake.
Ndio. Yes, kabisa. Ilikuwa ni football. Nilikuwa natamani sana nicheze kimataifa.
Unavyoona vijana wa sasa wanacheza, inakusukuma ama inakupa hali gani?
Ni neema tu Mwenyezi Mungu aliwapatia, kwa sababu kipindi mimi nacheza kukuwa na mwamko huo kwa upande wa kina dada kucheza football. Yeah.
Na kipindi unacheza ulikuwa unatumikia timu gani?
Mndela Queen na Mchangani Sisters.
Unakumbuka mchezaji gani kipindi hicho? Position gani ulikuwa unaipiga naye?
Bwana, mimi nilikuwa nacheza namba 9 na 10 na mshikaji wangu mmoja hivi anaitwa Pendo. Yes, yeah, ndo nayemkumbuka.
Yeye bado anaupiga?
Hapana, tushazeeka sasa hizi. Umri ushaenda.
Una umri gani pa kusema umezeeka?
Mimi na miaka 37.
Safi sana, mazoezi yanakufanya uonekana bado kijana.
Yeah, kabisa kabisa, mazoezi yanachelewesha uzee.
Sawa, kwenye muonekano ulionao, changamoto gani unaokumbana nao sana?
Kuna watu ambao ni waelewa, kuna wengine sio waelewa. Maneno tu ya chini chini ambayo tayari tushazoea. Kama kuitwa tomboy, kunyoshewa vidole kila wakati, hiyo na tushazoea.
Kuna story yoyote ambayo unaweza kusema mi story hii niliwahi kukumbana nayo sehemu fulani, tukio fulani kulingana na muonekano?
Yeah, tukio ni moja tu la bouncer kunitoa nje sehemu ya starehe. Niliingia toilet, wanawake wakapiga kelele huko kwamba unajua walishtuka na sio kosa lao kweli, inachanganya lakini yeah, bouncer alipokuja na yeye kuangalia haraka haraka nini, akanitoa nje. Nilimind sana yani kuanzia siku hiyo yani sio mtu wa kutoka toka tena. Kwa sababu inalazimu nikitoka nikiwa nataka kwenda kushusha mzigo lazima nichukue waiter au mtu ambaye nilienda naye ndo anisindikize.
Mtu unaenda naye pia akishukiwa kwamba umeingia na mtu wa jinsia tofauti, au hujawahi kutokea hiyo?
Haijawahi kutokea, haijawahi.
Maisha yako ya nje ya kazi, nje ya bodybuilder yakoje?
Yako fresh tu, amani.
Kwa maana una mahusiano na watoto ama?
Mimi niko kwenye mahusiano. Niko na mchumba wangu, tunapendana sana. Amependa uadiko niliokuwa nao na mimi napenda uadiko alikuwa naye. Kwa hiyo maisha yanasonga. Watoto sina.
Okay.
Yeah.
Na ulimwengu sasa hivi unaofahamu ulivyo, mahusiano yako ni ya moja kwa moja?
Hapo siwezi kusema kwa sababu bana wewe unapanga lako na Mwenyezi Mungu anapanga lake. Sasa huwezi jua. Ila mimi naamini ni ya moja kwa moja mpaka kufa mzee, nimekung'ang'ania. Hakuna kuachana siku hizi.
Imemaanisha mahusiano upo na mkaka?
Ah bro. Vipi kwani? Kwani nimekaaje bro? Kwani inaonekanaje?
Unajua ndio maana sasa dunia sasa hivi ina mambo mengi. Anyways, matarajio yako kwenye upande huo wa kifamilia, mahusiano yakoje wewe?
Ndio. Ndio. Mungu akinisaidia nitaishi na mwenzangu, tutakuwa na familia. Yes, na mambo mengine pia yataendelea. Familia muhimu.
Sawa. Umesema mbali na bodybuilding unapenda football. Nataka hapo kwenye football tuzungumze kitu kidogo. Unapenda timu gani kwa hapa ndani na nje?
Hapa mnyama Simba na nje Man U.
Mbona umemalizia na I say?
Mwaka huu bana tumeteleza teleza kiasi lakini sio mbaya. Ni mpira tu.
Ulikuwepo wakati mnapigwa tano na mtani?
Nilikuwa home, nilikuwa naangalia nyumbani.
Peke yako ama
Niko na familia, wadogo zangu, naishi na wadogo zangu.
hali yako ilikoje? Yaani mkifungwa kama hivyo unapata hasira ama una cool tu?
Sikupata usingizi siku hiyo. Sikulala kabisa, yani niliumia kupita kiasi.
Goli la ngapi ilikutesa?
Bro, achilia mbali ya timu ya Simba hii ya kimataifa ya juzi tuliocheza na nini hali ya. Hiyo ndio iliniumiza vibaya. Hii ya Simba kidogo Hii ya Yanga sio na Simba hii kidogo hainisumbui sana kama hii tulokosa huko ya hali.
Ya Yanga. Unatamani mafanikio zaidi kimataifa.
Vibaya vibaya, na hata wachezaji wetu watoke waende wakacheze nje huko. So wanaishia tu kucheza hapa Tanzania.
Kwenye mpira kuna kina Clara Luvanga, kuna watu wengi ambao wana muonekano ambao kama wa kwako. Clara kwanza unajuana naye, na kama unajuana naye mnapigaga story na pia mnazungumzaga nini? Na pia kuna watu wengine ambao wana muonekano kama wa kwako ambao wanajificha, pia unawaambia nini?
Ya, kuhusu swala la Clara bana, kuanzia nilivyoanza kutrend amenitafuta, amenisalimia, yani tumeanza kuwa kama marafiki yani. Sasa hapo ndo nilipogundua kwamba kumbe watu jamii yangu mimi tuna muonekano kama huu, wanajificha au wanakosa amani. Tena tunakosa amani nchini mwetu, kitu ambacho sio kizuri yani. Wenye muonekano kama wa kwangu, yeyote ambaye ana talent yoyote, bwana, hakuna kujificha. Mtoke manyumbani, tufanye sports, tufanye biashara, tufanye kazi.